Na hii tabia ukiangalia kwa kindani utagundua kuwa wakati mgeni mkubwa akikuja Baringo, hao wakora wanatafuta namna ya kudistract. Wakati president alikuwa Chemalingot walikuwa wanasumbua hapa. Leo juzi tu mkuu wa Head of Public Service alipokuja, unapata watu wameanza kuuliwa. Tulikuwa tumepata amani kwa siku chache. Na naomba kila mtu, kama unajua mtu ako na risasi nyumbani na bunduki, huyo sio mtu anachungia hiyo bunduki ya kupika ugali, hiyo ni adui ya maendeleo. Bunduki moja inaweza sababisha kila mtu awache kazi yake ya kukuja kusaidia watu ya Tiaty. Ama nyinyi mnasemaje? Very few people have continually destroyed the many lives of people of Tiaty. Kwa sababu barabara ikijengwa nusu, unaua moja, watu wanatoka. Wale ile pesa ambayo tumeweka kwa hii eneo ya Baringo mingi iko Tiaty, lakini yote inaenda kwa askari na marisasi. Hiyo pesa tukipendua inaweza tujengee mashule ambayo tunaitisha kila siku, inaweza hata kufungua viwanda hapa, lakini kwa sababu we have allowed some very few individuals to run around and kutisha sisi ovyo ovyo. Mimi nasema na ninaomba kupitia serikali yetu, we can comb all those guns and bullets in the villages. Tutoe hii watu, hata kama tutaweka magnet ya kutoa hizo mabunduki, ili watu wakuwe na uhuru ya kufanya kazi na kuendelea. Otherwise we can never trade anything for peace.